Open your Bible in the book of First Kings. First Kings.
Wafalme wa Kwanza,
The book of First Kings
kitabu cha Wafalme wa Kwanza
in chapter 19.
19.
Here we are going to see
Kwa hiyo hapa tutakwenda kuona
that being Christian,
kwamba tukiwa Wakristo,
being a believer in God,
ukiwa mtu unayemwamini Mungu,
does not absent us from problems.
kwa hiyo haitutoi sisi katika matatizo.
Sometimes, problems that we don't understand why and how it comes to us.
Wakati mwingine kuna matatizo ambayo tunajiuliza kwa nini haya yanatujia sisi.
And when I was reading this message here,
Sasa alipokuwa anasoma ujumbe huu hapa,
I remember what Jesus said for us to be watching.
kwamba anakumbuka pale Bwana Yesu aliposema tunatakiwa tukeshe.
Watch always.
Amesema kesheni,
Because when the problem comes,
kwa sababu matatizo yanapokuja.
no one is expecting problem.
Kwa hiyo hakuna yoyote anayetarajia matatizo, lakini yanakuja.
But it comes. And sometimes you don't know how to deal with that.
Na wakati mwingine hujui jinsi ya kuyashughulikia yale matatizo.
And that is what is happening many people today
Kwa hiyo na hichi ndicho kinachotokea kwa watu wengi leo kule ulimwenguni.
in the world to put an end in their lives, to commit suicide.
Kwa hiyo wanaona ni bora wajiue wao wenyewe, waweke mwisho wa maisha yao.
They don't know what to do.
Kwa hiyo hawajui kitu gani cha kufanya.
They get desperate.
Kwa hiyo wanakuwa na ule mfadhaiko, wana ule mkandamizo.
They get pressed. And then they decide just to kill themselves.
Kwa hiyo wanachokiamua ni wao kujiua tu wao wenyewe.
And people that say they believe in God,
Kwa hiyo ni watu ambao wanasema wanamwamini Mungu.
independent of their religion, independent of their age,
Kwa hiyo kuto kujali dini zao, kule kuto kujali umri wao.
what we are going to see here
Kwa hiyo hichi tutakachokwenda kukiona hapa
from verse 1 of the chapter 19,
kuanzia mstari wa kwanza kwenye hiyo sura ya 19.
we are going to talk about Elijah.
Kwa hiyo tunamzungumzia Eliya.
Look at me before we read.
Hebu muangalie kwanza kabla hatujasoma.
Elijah just had finished
Eliya ametoka tu kumaliza kumuomba Mungu
to pray to God and to make fire to come down from heaven.
na kuufanya moto ushuke kutoka mbinguni.
See the power in his prayer.
Sasa hebu ona nguvu katika maombi yake.
He got there 450 prophets of Baal.
Kwa hiyo aliwakusanya wale manabii wa Baali 450.
He put all them together,
Kwa hiyo aliwakusanya wote kwa pamoja, akawaambia waombe.
told them to pray. Nothing happened.
Hakuna chochote kilichotokea.
Now he prayed to God,
Kwa hiyo na sasa akamwomba Mungu na moto ukashuka.
and the fire came down. God answered him with fire.
Kwa hiyo Mungu akamjibu kwa moto.
Everyone saw it.
Kwa hiyo kila mtu aliona
The power in the prayer of Elijah.
ile nguvu katika maombi ya Eliya.
Sometimes you pray
Wakati mwingine unaomba
and you see the results of your prayer.
na unaona matokeo ya maombi yako.
The fire came down.
Kwa hiyo moto unashuka,
You got free from one problem.
umekuwa huru kutoka kwenye tatizo moja, umepata kazi,
You got the job. You started the business finally.
umeanza biashara yako,
Finally, you bought your house or you finished building the house.
umejenga nyumba yako, hatimaye umeshaimaliza sasa.
But the devil is the devil.
Lakini shetani ni shetani.
He'll keep coming against you.
Kwa hiyo shetani ataendelea kuja kwako,
And when the problem comes without you expecting,
na tatizo linapokuja pale usipolitarajia, kitu gani cha kufanya?
what to do? You are just blessed now.
Kwa hiyo umetoka tu kubarikiwa sasa hivi,
But a problem, unexpected problem came.
lakini ghafla tatizo ambalo hujalitarajia limekuja na watu hawajui kitu gani cha kufanya.
And people, they don't know what to do. In the time of the pandemic,
Kwa hiyo katika kile kipindi cha corona tulikuwa tunasoma taarifa za habari
we were reading news where billionaires,
ambapo mabilionea
they lost a lot of money.
wamepoteza pesa nyingi,
They remained billionaires.
wamebakia bado ni mabilionea,
But because the amount of money was so huge, they lost.
Lakini kwa sababu kiasi kikubwa cha pesa walichokipoteza ni kikubwa, wamejiua wao wenyewe.
And they commit suicide. So it means they don't know how to deal with the problem when it comes.
Kwa hiyo inamaanisha hawajui jinsi ya kushughulikia lile tatizo pale linapokuja.
And what calls my attention in what we are going to read
Na kinachovutia umakini wangu hasa kwenye hichi ambacho tunaenda kukisoma ni kwamba Eliya alikuwa ni mwanaume wa Mungu.
is that Elijah was a man of God. We see pastors from different denominations
Kwa hiyo tunawaona wachungaji kutoka kwenye madhehebu tofauti tofauti na wao wanajiua.
committing suicide. And they are preaching the words of God from the altar.
Kwa hiyo wanahubiri neno la Mungu kutoka madhabahuni.
Members of churches
Waumini wa makanisani wanajiua.
committing suicide. Maybe it came to your mind.
Kwa hiyo pengine imekuja kwenye akili yako
It keeps coming to your mind.
na inaendelea kuja akilini mwako
You are always feeling like to cry.
kwamba kila wakati unajisikia kulia,
You are feeling not to do anything.
yani unajisikia yani usifanye chochote,
You already spoke to yourself.
yani tayari umeshajiambia,
If there was a way to go, to disappear, you would go.
yani kama kuna sehemu ambayo ningeweza kwenda nipotee kabisa ningeenda,
Because the problems are so much upon you.
kwa sababu matatizo ni mazito sana kwako,
And that is what's called depression.
na hicho ndicho kinachosababisha msongo wa mawazo.
And then the devil, he comes with the suggestion
Kwa hiyo shetani sasa anakuja na maoni yake, anakwambia wewe ujiue.
for you to commit suicide. Listen to this here.
Hebu tusikilize sasa hapa mstari wa kwanza.
Verse 1. And Ahab told Jezebel all that Elijah had done, also how he had executed all the prophets with the swords.
Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
So he killed 450 prophets of Baal, he killed with the swords.
Kwa hiyo wale manabii 450 wa Baali wote aliwaua.
Then they came and spoke to Jezebel
Kwa hiyo walileta taarifa kwa Yezebeli kile ambacho Eliya alikifanya.
what he did. On verse 2, then Jezebel sent a message to Elijah saying, So let the gods do to me, and more also, if I do not make your life as the life of one of them by tomorrow about this time.
Mstari wa pili, ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie vivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, kama roho ya mmojawapo wa hao.
So look at me.
Kwa hiyo mwangalie sasa.
She was not saying to him,
Kwa hiyo alikuwa hamwambii
oh, watch, you can wait, because I'm going to do with you
wewe angalia, usubiria tu, kwa sababu na mimi nitakufanyia kile ulichowafanyia manabii.
what you did to the prophets. You see, I will get you.
Wewe utaona tu, nitakupata tu, nitakukamata.
What was not that.
Lakini hakumwambia hivyo, alimwambia kesho.
She said, tomorrow. I don't understand.
Mmeelewa sasa?
Tomorrow, I'm going to do with you all you did with them.
Alimwambia kesho. Kwa hiyo kesho nitakufanyia hayo ambayo umewafanyia wale manabii.
So he just had made the fire to come down.
Kwa hiyo ametoka tu kufanya moto ushuke chini.
How now this woman come to threaten him?
Sasa inakuwaje huyu mwanamke anakwenda kumtisha?
Look at the power he had to pray to God and make the fire to come down.
Sasa hebu angalia ile nguvu aliyokuwa nayo, akamwomba Mungu na kufanya moto ukashuka chini.
But now he was before a situation
Lakini sasa hivi alikuwa yuko mbele ya hali.
that caught him by surprise.
Kwa hiyo hali hii imemshtukiza.
What did he do?
Sasa yeye alifanya nini?
How did he deal with that?
Yeye alishughulikiaje?
Verse 3.
Mstari wa 3,
And when he saw that, he arose and ran for his life and went to Beersheba, which belongs to Judah, and left his servants there.
naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko.
So it means he faced 450 men.
Inamaanisha alishindana na wale wa manabii 450.
And now just, he was not running away from the woman.
Na sasa hivi sio tu alikuwa anamkimbia huyu mwanamke,
He was running away from what she said.
yani alikuwa anakimbia mwanamke alichokiongea.
He ran away.
Inamaanisha alikimbia.
Instead of facing it, he ran away.
Kwa hiyo badala ya kupambana naye yeye alikimbia.
And more than that, on verse 4, listen to this.
Na zaidi ya hivyo, Mstari wa 4, hebu sikiliza hapa.
But he himself went a day's journey. It means he went far. He ran and he went far, a day's journey into the wilderness, and came and sat down under a broom tree. And he prayed that he might die, and said, "It is enough. Now, Lord, take my life, for I am no better than my fathers."
Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Inamaanisha alienda mbali sana, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
So that is it.
Kwa hiyo ndio hivyo.
We are talking here about a man of God
Kwa hiyo hapa tunazungumzia mtumishi wa Mungu.
that you want, prefer to die.
Kwa hiyo mtumishi huyu aliyeona ni bora afe,
Asked God to kill him.
alimuomba Mungu aichukue roho yake.
And maybe that is what you are doing. You who are here.
Kwa hiyo pengine na wewe ndicho ambacho unakifanya na uko hapa.
Yeah, I'm not exaggerating.
Ndiyo, sio kwamba eti anakuza mambo hapa.
You who are here for many years in the church,
Wewe ambao uko hapa, inamaanisha kwa miaka mingi kanisani
and you got yourself speaking the same to God.
na unajikuta unaongea maneno haya haya na Mungu,
But one day you prayed.
lakini siku moja uliomba, ulitumia imani yako,
You used your faith. You were healed from a disease.
ulipona magonjwa,
You changed the situation when the moment you got a job,
ulibadilisha ile hali yako ule wakati wa kazi, umeanzisha biashara yako,
you started a business, but there are other problems that happened,
lakini kuna matatizo mengine ambayo yametokea na unatamani kufa.
and you wish to die. As we said,
Kwa hiyo kama tulivyosema,
or if I would find somewhere to go, I would disappear.
unasema kama ningepata sehemu ya kwenda, yani ningepotea kabisa.
He did it.
Kwa hiyo na yeye pia Eliya alifanya.
He went a day journey.
Kwa hiyo Eliya alienda mwendo wa siku moja.
He started walking early in the morning until evening. See how far you go.
Sasa hebu fikiria kuanzia asubuhi mpaka jioni anatembea. Hebu fikiria umbali kiasi gani alikwenda.
He did it.
Kwa hiyo alifanya hivyo.
Running away from the problem.
Alilikimbia tatizo.
Afraid of Jezebel.
Alimwogopa Yezebeli.
Sorry, not afraid of Jezebel.
Sio alimwogopa Yezebeli kama tulivyosema.
Afraid of what she heard, he heard.
Aliogopa maneno aliyoyaongea.
Who is understanding what I said here?
Nani anaelewa tunachokisema hapa?
What did you hear from the doctor?
Kwa hiyo wewe umesikia maneno gani kutoka kwa daktari?
What did you hear from the lawyer?
Wewe umesikia maneno gani kutoka kwa wanasheria?
What did you hear from your husband?
Wewe umesikia maneno gani kutoka kwa mumeo, kutoka kwa watoto wako,
From your children? That made you to be so desperate
ambayo maneno hayo yamekufanya umefadhaika, ambapo unataka kufa?
that you want to die. And again, I say to you,
Alafu na tena anakwambia,
he was not an unbeliever.
sio kwamba alikuwa ni mtu ambaye haamini,
He just prayed and made fire to come down from heaven.
ametoka kuomba na moto ukashuka.
You are all these years in the church.
Kwa hiyo upo kanisani miaka hii yote
You have many testimonies.
na wewe una shuhuda nyingi, Mungu amekujibu, lakini kuna tatizo
God answered you. But there was a problem that made you to wish to commit suicide,
ambalo tatizo hilo linakufanya utamani kufa,
making you to feel depressed.
linakufanya wewe ujisikie msongo wa mawazo.
You don't want to do anything anymore.
Kwa hiyo yani hautaki kufanya vitu tena,
And then you don't want to eat.
hautaki kula,
Or you want to eat more.
ama unataka kula zaidi sana, yani hautaki kufanya kazi, hautaki kuishi, hautaki kukaa karibu na mtu yoyote.
You don't want to work. You don't want to live. You don't want to be close to anyone. It means you feel powerless.
Inamaanisha unajisikia hauna nguvu.
That is what happened to Elijah.
Kwa hiyo na hichi ndicho kilichotokea kwa Eliya.
Running away from the problem
Eliya alilikimbia tatizo
and asking God, kill me please.
na alimwomba Mungu niue.
And maybe that is what happened to you.
Na pengine hichi ndicho ambacho kinakutokea wewe.
And maybe that is what is still happening to you.
Kwa hiyo pengine bado hichi ndicho kinachoendelea kukutokea wewe.
Being you Christian or not,
Kwa hiyo uwe Mkristo au sio Mkristo, kwa hiyo unatamani kufa
you wish to die because you have no strength to overcome, to fight that problem.
kwa sababu unakuwa hauna nguvu ya kupambana kulishinda hilo tatizo.
That is why today,
Kwa hiyo na ndiyo maana
in our churches all over the world,
leo kwenye makanisa yetu yote duniani,
we are praying for the people to get free from this curse
kwa hiyo tunawaombea watu ili wawe huru kutoka kwenye laana inayoitwa msongo wa mawazo.
named depression. Many people, they have the symptoms.
Kwa hiyo watu wengi wana dalili,
They have depression,
yani wana huu msongo wa mawazo, lakini hawajawahi kusikia.
but they never heard of it. For them, they are just sad.
Yani kwa wao wanaona tu ni watu tu wenye huzuni,
For them, they are just disencouraged.
yani ni watu ambao wamevunjika moyo, wamefadhaika.
People, they go to the psychologists
Kwa hiyo watu wanaenda kwa hao wana saikolojia,
and they give tablets
alafu kule kuna vidonge wanapewa ili mtu ameze.
for the person to take. The person feel like dizzy,
Kwa hiyo yule mtu anajisikia kama kizunguzungu hivi, anasahau lile tatizo,
forget about the problems, but the effect of that medication finishes.
lakini ile nguvu ya ile dawa inaisha.
And now they keep taking it
Alafu baada ya hapo anaendelea kutumia sasa.
until one is not enough.
Kwa hiyo mpaka sasa kidonge kimoja kinakuwa hakitoshi, wanaanza kumeza viwili, alafu anameza vitatu.
They start taking two, and then three, until they take many and put in their mouth.
Yani mpaka sasa wanachukua vidonge vingi wanameza.
Many famous people who died was depression, was because of that.
Kwa hiyo watu wengi maarufu hawa wengi wanakufa kwa sababu ya hii msongo wa mawazo. Wanachukua madawa mengi wanakunywa kwa pamoja.
Who is understanding very well here?
Nani anaelewa vizuri hapa kinachosema?
Are you understanding? So the devil, he's working the mind of the people, even inside of the churches.
Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo shetani anafanya kazi kwenye akili za watu na hata ndani ya kanisa.
I was coming now in the morning to the church,
Alikuwa anakuja leo asubuhi kanisani
and I was watching the program of the church.
na alikuwa anaangalia kipindi cha kanisa letu.
Bishop Macedo was speaking,
Askofu Macedo alikuwa anazungumza
and he was talking about the testimony of a woman
na akawa anazungumzia ushuhuda wa mwanamke,
that she was being treated of these symptoms
na yeye pia alikuwa anatibiwa, yani yuko katika hatua za kutibiwa kutoka kwenye hizo dalili za huo ugonjwa za msongo wa mawazo.
of depression with a psychologist.
Yani alikuwa anatibiwa na mwanasaikolojia,
What psychologist? Psychiatrist.
yani ni daktari wa matatizo ya akili.
When she heard
Kwa hiyo aliposikia hivyo,
that he killed himself,
yani alikuja kusikia kwamba huyo daktari ambaye ndo anamtibia amejiua.
see where she went to go get help.
Sasa hebu angalia wapi alipoenda kutafuta msaada.
How can I say? According to the medicine,
Sasa inamaanisha kulingana na dawa, inamaanisha alikuwa yuko sawa kutibia watu, lakini tatizo linakuwa ni la kiroho.
he was fit to help people. But the problem is spiritual. Are you getting it?
Mmeelewa sasa hapo?
And he could not even help himself.
Kwa hiyo hata ye mwenyewe alishindwa kujitibia.
And you are in the church here.
Kwa hiyo na wewe upo kanisani,
The devil wants you to be in a situation like this.
kwa hiyo shetani anataka uwe kwenye hali hiyo.
Just for us to pray.
Kwa hiyo ili sasa tuombe.
We have another example in the Bible
Kwa hiyo tunao mfano mwingine kwenye Biblia
of someone that was faithful to God.
wa mtu ambaye alikuwa ni mwaminifu kwa Mungu, ambaye alikuwa ni Ayubu.
That was Job. The Bible starts like this, the book of Job.
Kitabu cha Ayubu, Biblia inaanza kwa kusema kama hivi: Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu, alimcha Mungu, aliepukana na uovu.
Job was a faithful man. He feared God. He shunned evil. It means faithful to God.
Inamaanisha ni mwaminifu kwa Mungu, alimwamini Mungu.
Believed in God. But look at what he said.
Lakini ona alichokisema
Open then Job chapter 3.
Ayubu 3,
The book of Job chapter 3, before the book of Psalms.
kabla kitabu cha Zaburi. Ayubu 3,
So see what he said here.
ona alichokisema hapa.
Job chapter 3,
Ayubu 3 mstari wa kwanza.
In verse 1. After this, Job opened his mouth and cursed the day of his birth.
Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake.
And Job spoke and said,
Ayubu akajibu na kusema,
May the day perish on which I was born, and the night in which it was said, a male child is conceived.
na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto wa kiume ametungishwa mimba.
It means he preferred he had not been born.
Kwa hiyo aliona ni bora asingezaliwa.
And maybe that is exactly what you speak about yourself.
Kwa hiyo pengine na hichi ndicho ambacho unajizungumzia mwenyewe,
Because it sounds like you were only born to suffer.
kwa sababu unajiona kama vile umezaliwa ili uteseke,
You don't know other situation.
yaani haujui hali nyingine, yaani wewe ni umezaliwa kuteseka.
You were born to suffer. So you say, why I was born?
Kwa hiyo unajiuliza, kwa nini nimezaliwa sasa?
It would be better if I had died,
Kwa hiyo ni bora basi ningekufa.
if I had not born.
Kwa hiyo ni bora hata nisingezaliwa.
And then you start attempting against your own life.
Alafu unaanza kujijaribu wewe mwenyewe kujiua sasa.
So let's do it.
Kwa hiyo ndio hivyo unavyofanya.
If your life is not good,
Sasa kama maisha yako sio mazuri,
if you want to put an end in your life,
kama unataka kuyamaliza maisha yako
because you think that you cannot bear it anymore,
kwa sababu unafikiria kwamba huwezi kuvumilia tena, kwa hiyo hebu fanya hivi, chukua maisha yako ambayo hayo maisha usiyoyataka, mpatie Mungu.
so do this. Take your life that you don't want anymore, give to God. Oh, I don't want this life anymore.
Mwambie Mungu, mimi haya maisha mimi siyataki, haya maisha ninakupa wewe, haya maisha ni ya kwako wewe, wewe fanya chochote unachokitaka Mungu.
I give my life to you. From today on, it is yours. You do with it whatever you want. Who is understand what I say here?
Nani ameelewa tunachokisema hapa?
That is it.
Kwa hiyo ndio hivyo, yaweke maisha yako mikononi mwa Mungu
Put in his hands and let him take care of you.
na umwache Mungu yeye akutunze.
Better than you commit suicide.
Kwa hiyo ni bora kuliko kujiua, kwa sababu ndicho ambacho shetani anakitaka.
Because that is what the devil wants. Because after he kills you,
Kwa sababu baada ya yeye kukuua, kumbuka kwamba yeye ni roho hafi.
it is a spirit, it doesn't die. It goes to someone else in your family.
Kwa hiyo ataenda kwa mtu mwingine kwenye familia yenu.
And maybe you have cases in your family like this.
Alafu pengine kwenye familia yenu kuna mambo kama haya tunayozungumza.
More than one person that died by committing suicide.
Yaani kwenye familia yenu kuna watu ambao wanajiua tu.
And others in the family thinking to do the same.
Alafu kuna wengine kwenye familia na wao wanafikiria hivyo hivyo.
Because it is the work of the devil.
Kwa sababu hiyo ni kazi ya shetani.
So if you want today,
Kwa hiyo kama unataka leo,
if it's too much for you, as Elijah said,
kwa hiyo kama kwako wewe unaona ni mzigo mzito kama Elia alivyosema kwamba yatosha sasa, inatosha niue.
I have had enough. It is enough, kill me. No.
Hapana,
Say, oh, it is enough. I don't want it anymore.
unatakiwa tu useme inatosha sasa, mimi siyataki haya maisha, umenipa haya maisha,
You gave me this life. Now, but I'm taking it and I'm giving it to you.
lakini sasa hivi ninayachukua haya maisha Mungu na kupatia wewe.
Put your life in his hands.
Weka maisha yako mikononi mwa Mungu.
Now my life is yours.
Mungu, maisha yangu sasa hivi ni ya kwako.
You are going to direct my life.
Kwa hiyo Mungu, wewe ndio utaongoza maisha yangu, na sina mashaka yoyote.
And I have no doubt, wherever you go, you are going to have a problem, but you are going to overcome them all.
Popote unapokwenda utakuwa na matatizo, lakini utayashinda yote.
Pamoja, pamoja. Do you believe that?
Unaamini hivyo?
So let us do it now.
Kwa hiyo hebu tufanye hivyo sasa, tuyaweke maisha yetu mikononi mwa Mungu,
Let us put our lives in God's hands. Because when you receive the Spirit of God inside of you,
kwa sababu unapompokea Roho Mtakatifu ndani yako, hakuna msongo wa mawazo, hakuna mawazo ya kujiua,
no depression, no suicidal thoughts, no laziness, nothing will affect you.
yani hakuna uvivu, yani hakuna chochote kitakachokudhuru.
The people that say they have depression,
Watu ambao wanasema wana huu msongo wa mawazo, anakumbuka kipindi cha nyuma
I remember some time ago, it was a testimony of an American pastor,
kuna ushuhuda wa mchungaji wa Kiamerika ambaye ni mtu ambaye amefunga ndoa, ana watoto wake wawili na amejiua, na akaacha barua kwa familia
married man, 2 children, and he committed suicide and left a letter to the family that he could not bear that anymore.
kwamba hakuweza kuvumilia hayo tena.
Married man,
Amefunga ndoa, watoto wawili, anahubiri Injili.
2 children, preaching the gospel. So, it's a blessing. Is it or not?
Ni baraka. Ni kweli au sio kweli?
It's a blessing.
Ni baraka.
People say that children is a blessing of God, from God.
Kwa hiyo watu wanasema kwamba watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
To preach on the altar,
Kuhubiri madhabahuni, amechaguliwa na Mungu, amefunga ndoa na ni baraka ya Mungu.
chosen by God. Married with the blessing of God. Why do you think he had reason to commit suicide?
Sasa kwa nini amepata sababu ya yeye kujiua mwenyewe?
This is spiritual.
Sasa hiyo ni kiroho.
Medication cannot drive out spirits.
Kwa hiyo dawa haziwezi kutoa mapepo.
You are taking medication, controlled medication, the one that you only buy when you have the prescription,
Yaani unatumia dawa zile ambazo umeshapewa maelezo pale ili kutuliza tu, wamekuandikia pale, ambazo zile zinakufanya unajisikia kizunguzungu na lala.
that make you dizzy. You forget about, you don't know even where you are.
Kwa hiyo hata unajikuta unajisahau hata ulipo, hujui hata ulipo.
But when the effect finishes,
Sasa zile dawa zikiisha nguvu,
the problem is still here around you.
tatizo bado liko pale pale linakuzunguka tu.
And you have to take two.
Alafu unatakiwa sasa umeze mbili.
After some time, it doesn't work anymore.
Kwa hiyo baada ya hapo zile zinakuwa zifanye kazi.
And now you want to take the whole bottle and turn.
Sasa sasa hivi ndio unachukua kichupa kizima chote unameza.
I don't know if you have seen movies.
Sijui kama umeshawahi kuona kuna hizo movie.
People, when they are stressed,
Yaani watu wakiwa katika ule mfadhaiko, yani wamekandamizwa sana, wanachukuaga kile kichupa kizima, wanamimina dawa zote wanakunywa.
go there, they open it and turn it.
Sijui kama mmeona.
Have you seen that already?
Mmeshawahi kuona hivyo?
That is the devil.
Kwa hiyo huyo ni shetani.
That is how people do.
Na hivi ndivyo watu wanavyofanya.
But receive now the Spirit of God.
Lakini sasa hivi hebu mpokee Roho Mtakatifu.
Put your life in His hands.
Weka maisha yako mikononi mwa Mungu.
And you say to depression, toka.
Alafu utasema msongo wa mawazo toka.
Pamoja, pamoja. Stand up there, please.
Tusimameni sasa.
Let us surrender our lives in the hands of God.
Kwa hiyo tukabidhi maisha yetu mikononi mwa Mungu.
Oh, to Jesus I surrender all, to Him I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily. I surrender all.
I surrender, I surrender,
I surrender all. I surrender. I surrender all. All to you, my blessed Savior.
I surrender all.
I surrender. I surrender. I surrender all. I surrender. I surrender all. All to you, my
Blessed Savior, I surrender all.
Savior. My Lord Jesus Christ, we have a situation here today. We called the people to come here before you for them to present their case. And their case is serious, my Lord. Only you can help them. Maybe they were being treated by psychologists, neurologists, or any other kind of doctors they believed that could help them, professionals that studied to help, and they are doing their best, giving to them, according to their knowledge, the medications that may end up finish with those symptoms. But the problem is that what they are going through, the problems they have, are not physical. So even they are taking the tablets, but it temporarily It makes them to be drowsy, to be tired, to sleep. But when they wake up again, they have the same problem. Oh my God, that is why we came here before you. Because some of them, every day, they are asking you to kill them. They are asking to die. They say, they question themselves, why I was born. I think I was born only to suffer. Because since I know myself as a human being, I only know suffering in my life. I don't know what means happiness, because I only suffer. And they say, I prefer to die. Or they try to take out their lives to kill themselves, because for them it has been too much. They cannot bear it anymore. But my God, that is why we came here before you. We brought them here right now. And they are going to present themselves to you, because they are taking a decision. If they do not want their lives anymore, because they cannot bear the problems they are going through, they are wishing to die, so they are going to die to this world, because they are going to give their lives to you. They are going to say, my God, oh, this is my life. There is nothing good in it, only suffering. And I don't want it. I am giving it to you right now. I surrender it in your hands. Take it, it is yours. You do with it whatever you want. My God, I know you will accept it. This is all you are waiting from these people. And that you are going to embrace them. You are going to accept it. You are going to give to them the peace they are looking for, for a long time in their lives. If that is what you want, you are going to move from your place. You are going to come forward before the altar.
Kama hichi ndicho unachokitaka, utatoka hapo ulipo na utakuja madhabahuni
You are going to say, my God, here I am.
na utasema, Mungu, mimi hapa
I came here to give myself to you.
nimekuja kujikabidhisha mimi mwenyewe kwako.
It is yours.
Maisha yangu ni ya kwako.
My life is yours.
Maisha yangu ni ya kwako.
Do with it what you want.
Fanya chochote unachokitaka, ni ya kwako.
It is yours. So you can leave your place, come forward.
Kwa hiyo toka sehemu yako hapo, njoo madhabahuni hapa.
Oh, my Lord and my Father. Your people, they are sincere right now. When they are coming and they are presenting themselves to you, they are going to speak, they are going to talk, they are going to say. You know what they are going through. You know how many nights they find themselves crying. You know how many days they wish they would not wake up in the morning because it's another day of suffering. How many times they curse the day they were born because they don't know what means happiness, but only problem. But now, my God, they are here before you, with a sincere heart to surrender their lives to you. My God, they have a lot of sins, a lot of problems, a lot of mistakes, but they love you. They love you, my God. That is why they are taking this decision to surrender their lives into your hands. Do it right now.
Fanya hivyo sasa hivi.
Now it is your prayer. It is you and God.
Ni maombi yako kwa Mungu sasa.
You can do it right now.
Fanya hivyo sasa hivi.
And you can speak with God.
Ongea na Mungu.
You can speak with Him right now.
Ongea naye sasa.
That He's going to listen to your prayer.
Na yeye atasikiliza maombi yako.